Nini?
Wakolosai 2 aya yake 23.
Ndio.
Biblia Takatifu pumzi la Mungu linaanza nikisema hivi.
Nini?
2:23 inasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima,
2:23 Wakolosai. Mambo haya yanaonekana kana kwamba yako na hekima. Wapi?
yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Mlio nani? Kwa hivyo kuna ibada ambazo watu wamejitungia. Tunataka kuangalia leo ibada ambazo watu wamejitungia ni gani? Marko 7 yake ni ya 6. Ibada ambazo watu wamejitungia ndio gani? Marko 7 aya yake ni ya 6. Inasema nini?
Marko 7 aya yake ya 6.
Ndio.
Biblia Takatifu pumzi la Mungu laanza likisema hivi.
Nini?
6:7 7:6 Marko akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu,
Ndio. Akawaambia ya kwamba Isaya alitabiri vyema juu yenu kama soma twende
ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
nao iko nao wake yaliyo. Kwa hivyo kuna ibada ambazo ni za bure, ambazo ibada za bure Yesu anasema kuna Wakristo wanamheshimu kwa midomo, wakifundisha mafundisho ya wanadamu, nao wanamwabudu bure. Kwa hivyo kuna ibada ambazo ni za bure, ndio tunataka kuziangalia leo. Kuna ibada ya Mungu na kuna ibada za watu ambazo ni za bure. Huenda unafanya ibada na ibada ambayo unafanya ni ya bure. Waefeso 4 yake ni ya 4. Ndio Mungu akasema ya kwamba tunajua kwamba Mungu ni mmoja. Waefeso 4 yake ni ya 4.
Waefeso 4 mstari wake wa 4, Biblia Takatifu pumzi la Mungu linasema mwili mmoja na roho moja,
Mstari wa 4. Ndio. Twende. Mungu anasema ya kwamba mwili ni mmoja na roho ni moja. Twende.
na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini la mwito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
Soma na nini? Tulia tu hapo mtumishi, ya kwamba ameanza kusema ya kwamba mwili ni mmoja, hatuna miili 10. Yaani mwili ni mahali watu wanaingia kanisa. Kanisa ni moja, na ndio Yesu anakuja kuchukua kanisa ambaye ni moja, mwanamke wake. Ufunuo 21 yake ni ya 9. Yesu anakuja kuchukua kanisa, maana mwili ni mmoja, lakini leo makanisa ni mengi, yaani miili siko mingi na imani ni tofauti, watu hawaamini kitu moja. 21:9 Ufunuo.
Inasema hivi, kaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi arusi, mke wa mwana kondoo.
Ndio. Soma. Twende. Soma. Nini? Nami? Nani? Ati kuna bibi harusi ambaye ni mke wa mwana kondoo. Yesu ako na mke mmoja. Yesu ana wake. Na ndio jana tukaona mwanamke anasimamia kanisa. Yesu ako na kanisa moja. Yesu hana makanisa. Leo tuko na makanisa. Watu hawaendi kwa kanisa, wako na makanisa. Na ndio tunataka kuuliza historia ya makanisa. Hii kanisa moja ambaye ni ya Kristo ndio kanisa gani? Yohana 14:6. Yesu alipokuwa duniani akazungumza maneno haya. Yohana 14 aya yake ni ya 6, inasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio. Yesu akamwambia ya kwamba mimi ndimi njia na nini?
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Twende soma. Ila mtu hatafika kwa Baba ila kwa njia ya Kristo. Yesu amesema wazi Ya kwamba yeye ndiye njia na yeye ni kweli na yeye ni uzima. Watu leo wanataka Yesu kama njia, kama uzima, na hawataki Yesu ambaye ni njia na kweli. Hawataki huyo Yesu ambaye ni njia na kweli. Yohana 1 aya yake ni ya 14. Hawataki Yesu ambaye ni njia na kweli, wanataka Yesu ambaye ni uzima peke yake. Yesu anasema njia yake ni moja. Leo tuko na njia mingi na tuko na makanisa mingi, na haya makanisa yote wanasema wanapeleka watu mbinguni. Maandiko yanasema nini, mtumishi?
Inasema hivi, naye neno alifanyika mwili
Ndio. Ale neno alifanyika mwili. Twende soma.
akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake,
Na sisi tukaona utukufu wake,
utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba,
utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Amen.
amejaa neema na kweli.
Na nini? Kwa hivyo Kristo alipokuja, yeye alijaa neema na kweli. Lakini leo cha ajabu ni ya kwamba mada ni historia ya makanisa.
Kweli.
Hapa ni mbinguni, mtumishi.
Naam,
Kila kanisa wanasema ya kwamba wanaenda mbinguni.
hao ndio wapeleka watu mbinguni.
Hapa ndio heaven, hapa mahali tumechora. Na hizi ni makanisa, kila kanisa inasema njia yao inapeleka watu mbinguni. Kuna wale wanaenda kwa kanisa, wakifika kwa kanisa wanatoa viatu, wao pia wanasema njia yao inapeleka watu mbinguni. Tuko na wale wa kanisa wanavaa kanzu ndio waende kanisani, wanasema njia yao inapeleka watu mbinguni. Tuko na wale wanafunga kilemba ndio waende kanisa, pia nao wanasema njia yao inaenda mbinguni. Tuko na watu ambao wanachonga sanamu wanaomba, pia nao wanasema njia yao inapeleka watu mbinguni. Kuna wale ambao wanabatizwa kwa kung'oa meno, wao pia wanasema njia yao inapeleka watu mbinguni. Sasa swali tunauliza, hapa ni mbinguni, haya makanisa yote yanapeleka watu mbinguni? Maana kwa haya makanisa yote Kristo ako na kanisa lake moja peke yake. Yesu hana makanisa, ako na kanisa lake moja. Na ndio tunaangalia historia ya makanisa haya. Makanisa tunayaona mengi, ni nani alianzisha? Katika ulimwengu wote madhehebu yamekuwa yakiongezeka baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni. Yesu alipoenda mbinguni, madhehebu yalianza kuongezeka. Kufikia mwaka 1800 madhehebu, kulikuwa na madhehebu 500 peke yake. Maana ya dhehebu ni watu ambao wameenda mpaka kwa Attorney General, wamepewa certificate ya kufungua kanisa. Seti unakomboa nyumba, unaanza na bibi yako na watoto, unakuwa na rafiki yako, unasema hiyo ni kanisa, unaandika Toba Vunja Ministry. Tunaongelelea makanisa ambazo wamepewa cheti cha kuwa na makanisa. Ndio unaona kufikia mwaka 2001 madhehebu yaliongezeka kutoka 500 mpaka 33,000. Roman Catholic walikuwa 242, Orthodox 718, Anglican 168, Protestant 9,000, Independent 22,000, Marginal 1,600. Miaka 7 baadaye mwaka 2008 madhehebu yaliongezeka kutoka 33,000 mpaka 39,000. Kutokea mwaka 2008 mpaka sasa madhehebu yaliongezeka kutoka 33 mpaka 43,000.
Inadhaniwa kuwa kufikia mwaka wa 2025 madhehebu yataongezeka hadi 55,000 katika taifa letu la Kenya. Kufikia mwaka 2009 madhehebu yaliongezeka kutoka 1260. Baadaye kufikia sasa madhehebu yameongezeka hadi 4,000. Swali ni haya madhehebu nani alianzisha? Nani alianzisha hii madhehebu? Ndio tunaenda kuangalia polepole. Sasa sikia kwa mkutasari. Dhehebu la kwanza lilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza. Wafuasi wa dhehebu hiyo walikuwa ni Adam na Eve, na Mungu aliipatia jina. Mwanzo 2 aya yake ni ya kwanza. Mungu alipatia dhehebu lake jina. Hakuna vile Mungu angekosa kupatia kanisa yake jina. Makanisa ni mengi, lakini kanisa la kwanza Mungu mwenyewe ndiye alianzisha. Sasa ni wewe utaangalia, utaenda kwa kanisa Mungu alianzisha ama utaenda kwa kanisa ambayo wanadamu walianzisha? Mwanzo 2 yake ni ya kwanza, inasema nini?
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndio. Na nini?
Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyofanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya.
Ndio. Soma. Twende. Soma. Twende.
Mungu akaibariki siku ya saba
Mungu akabariki siku ya saba na akaitakasa.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote.
Ndio. Mungu alistarehe na akaacha kufanya kazi yake yote. Na ndio mtumishi, siku ya saba Mungu akaacha kufanya kazi, akaanzisha ibada yake pale shambani mwa Edeni.
Naam.
Adam na Eve washiriki wa kwanza, na aliipatia.